Kobe Bryant, mwamba usiotikisika lakini uliotitia na hatutouona ukisimama imara tena. Wakati vitabu vya historia vikiwa vinaandika jina lake kama Kobe Bean Bryant, yeye alijitafutia jina lingine la kujiita Black Mamba. Alipata wazo hili wakati akifuatilia filamu iliyoandaliwa na Tarantino inayofahamika kama Kill Bill. Ndani yake ilikuwa na muuaji asiyezuilika aliyetumia utambulisho maalum wa Black Mamba, ambalo ni jina la nyoka koboko. Kobe, umeondoka, safari ambayo umemchukua mwanao kipenzi GIGI, safari iliyopata kusindikizwa na rafiki wa mwanao Alisa aliyekuwa na wazazi wake pamoja na kocha na marafiki wa familia wawili. Watu 8 wameambatana nawe Kobe Bryant kwenda ambako wengi tunaamini ni makazi ya milele. Tuliishi nawe ukatupa vikombe 5 vya NBA. Tulishuhudia ulipoonyesha ukakamavu kwa kwenda kumaliza kutupa mitupio huru kwa majeraha ya mguu ambayo mchezaji yoyote hawezi kuivumilia, maarufu kama Torn Achilles. Kobe, ulikuwa mwanaume pekee uliyejaribu kumuiga Michael Jordan kwenye maisha halisi na kufanikiwa kwa asilimia takriban 90, kuanzia staili ya uchezaji mpaka maisha yake ya kujituma kuamua mechi mbalimbali. Dunia imezunguka mhimili wake kwa kasi. Machweo na mawio yamesogea kwa kasi ambayo hatujaizoea na hakuna ambalo tunaweza kufanya. Moshi umefuka kwenye pori na milima huko Calabasas. Sio miti iliyokuwa inawaka, bali ni moshi uliobeba ujumbe wa mwisho wa Kobe Bryant uliokuwa unatoka kwenye HELCOPTER iliyoripuka. Moshi wenye sauti iliyobeba maneno ambayo Kobe aliyahubiri siku zote kuwa lazima mtu ufikie malengo yako, lazima uachane na ukawaida ili kuwa kijana ambaye utaleta mabadiliko kwa kufanya kazi zaidi ya kuwa watu wanavyoweza kufikiria. Katika hesabu ni idadi ndogo iliyowahi kukutana ana kwa ana na Kobe Bryant, lakini dunia inavuja machozi, dunia inalia na dunia inagugumia kwa sababu uchungu uliobebwa kwenye tukio hili sio wa kipekee. Vijana wanaotumia kituo cha Mamba Academy wanalia, mlezi wao mkuu hayupo, lakini hata mfariji wao Christina kaondoka bila hata kusema neno. Nje ya uwanja maua yamesambaa, ujumbe wa kila aina ukitumwa. Rafiki yako Mark Cuban ameamua jezi yako namba 24 haitovaliwa tena na Dallas. Kobe, umeondoka. Ahadi na mengi uliyoyaanza katika upande mpya wa maisha hatutoyaona, lakini walau kila uliyemng'ata basi sumu yako haijamuua, bali imempa nguvu maradufu ya kupambana kama ulivyokuwa. Rest in peace Kobe Bryant. Rest in peace Black Mamba.